Na Mungu anaendelea kumfundisha kujua mapenzi yake. Nataka kuzungumzia neno ambalo linasema kung'oa uadui katikati ya wanadamu. Tangu juzi nimekuwa nikizungumzia kumaliza uadui katikati ya wanadamu, na imekuwa ni jambo kubwa sana, na ndio imekuwa ni tatizo kubwa sana katika hii dunia. Uadui katika wanadamu ndio imekuwa jambo kubwa sana ambalo nimeliangalia katika ulimwengu wa roho, na nikapata kwamba sio hivyo venye Mungu alitaka ikue, lakini tunapitia hayo kwa sababu ya mafundisho ili tujue mema na kuyatimiza yale ambayo Mungu anataka. Tumekuwa na changamoto katika maisha, katika Injili, watu wakizungumza kwamba kuna wanadamu ambao wako na nguvu hata kumuliko Mungu. Wanadamu hawa wanaweza kukuua. Wanadamu hawa wanaweza kuzuia mipango zote za Mungu. Wakati alikuumba akasema ya kwamba utakuwa hivi, kuna wanadamu mahali fulani pamoja na mapepo, pamoja na kila aina yote ya nguvu za giza zinaweza kuzuia mipango za Mungu katika maisha yako. Alafu unapoendelea kuzama ndani na kuchambua wale wanaonena hivyo, tena hao hao tu ndio wale ambao wanasema ya kwamba Mungu ndiye aliumba hao wanadamu, Mungu ndiye aliumba kama ni hayo mapepo, kama ni majini, kama ni kila aina yote ya nguvu za giza zimeumbwa kutokana na huyu Mungu. So wanasema ya kwamba zimekuja, zimekuwa na nguvu kuliko Mungu mwenyewe. Imekuwa ni tatizo kubwa wapenda, imekuwa ni shida katika hii dunia, na wanadamu wamefika mahali wakaona ya kwamba kuna kiumbe kingine ambacho kimeumbwa na Mungu ambacho kiko na nguvu kuliko muumbaji. Na hapo ndipo nimeamuka na kusema ya kwamba tumekaa katika uongo na hatutaendelea kukaa katika uongo miaka nenda miaka rudi. Lazima tufike mahali na tutupilie mbali kila aina yote ya uongo, kila aina yote ya mawazo machafu. So nimekuwa nikiangalia tangu Injili ilipoletwa katika hii dunia na kuanza kuhubiriwa. Unaposoma katika maandiko, unapoangalia hata katika kitabu cha Mwanzo, watu kama wakina Nuhu walipoanza kuhubiri Injili, wakina Abrahamu, wakina Musa. Hawa watu hawakuanza kuhubiri Injili wakianza kuambia watu kuna wanadamu ambao wako juu ya Mungu, ambao Mungu ndiye aliwaumba, lakini wako na nguvu kumliko Mungu, wanaweza kuzuia mipango za wanadamu katika kutendeka zenye Mungu aliwapangia. Hawa ni watu waliokuja katika hii dunia, wahubiri wote, manabii. Ukiangalia injili ya manabii, ukiangalia injili ya mitume, injili ya wanafunzi wa Yesu, injili hii ilikuwa inaashiria kwamba watu watubu dhambi, warudi katika njia zilizo sawa, mambo yao yatakuwa vile Mungu alikusudia. Yesu mwenyewe kama Mungu alipokuja katika hii dunia kwa mfano wa mwanadamu ambaye alikuwa Mungu, alipoanza kuhubiri injili, unaposoma katika Mathayo, Yesu anakuwa waziwazi akisema ya kwamba tubuni dhambi zenyu, ufalme wa Mungu umekaribia. Ani katika injili kuna mambo ambayo Mungu anazungumzia, ni mambo tu mawili, lakini wanadamu walikuja wakageuka, wakakataa yale ambayo Mungu anawafundisha, wakataka yale ambayo wenyewe yanawafurahisha. Kwa sababu ukiangalia injili ya manabii, watu kama wakina Nuhu, wakina Musa, wakina Abrahamu, wakina Joshua, hii ni injili ambayo inazungumzia mtu kutubu dhambi na kukaa katika njia ya utakatifu, na mambo yake yote ambayo Mungu alikusudia atamtimizia. Unapoangalia injili ya Yohana Mbatizaji, anakuja anaambia watu ya kwamba mtubu dhambi, fanyeni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mmewachana na dhambi, ndio nitaweza kuwabatiza. Watu walienda kwa Yohana Mbatizaji kuwabatiza, na Yohana Mbatizaji alikataa kuwabatiza. Kwa sababu gani?
Hawakukuwa wanatenda mambo ambayo yanaonyesha kwamba wameamua kuachana na dhambi ili wakae katika maisha matakatifu. Walitaka tu kukuja kujificha katika Injili. Yohana akasema hapana, watu kama hawa siwezi kuwabatiza, kwa sababu ubatizo kamili ni mtu kuachana na dhambi na kukaa katika utakatifu. Huo ndio ubatizo kamili, ubatizo wa kweli. Unaona? So Yesu mwenyewe alipokuja baada ya Yohana na kuanza kuhubiri, aliambia tu watu ya kwamba mtubu dhambi, ufalme umekaribia. Unaona? Sasa ili imekuwa ni changamoto sana katika maisha. Imekuwa shida kwa sababu kila mtu anainuka anaona ya kwamba kuna mwanadamu ako mahali ambaye ako na nguvu za kuzuia mipango za Mungu katika maisha yake. Hili sio jambo la ukweli, kwa sababu kama mwanadamu huyu hakukuumba, na unajua mwanadamu huyu hajakuwekea yako mipango zozote kwa maisha yako. Mungu aliyekuumba ndiye peke yake anajua kila kitu. Kabla hajakuumba aliambiaje Yeremia? Kabla sijakuumba nilikujua. Wakati nilikuumba nilikuwekea mipango mizuri katika maisha yako, mipango za kukuinua, za kukubariki. Na hizi mipango zitatimia kwa maisha yako, kwa wewe mwenyewe kusikia, kuamini na kutii sauti ambayo nitakuambia. Yale mafundisho ambayo nitakufundisha ukiyakubali, uyatii, uyatende, yote ambayo nilikupangia yatatendeka. Hiyo ndio Injili. Wapendwa, Injili haiko katika mambo mengi, hapana. Injili ni kuamini Mungu, hiyo ni jambo la kwanza. Ukishaamini Mungu, lazima uamini Mungu, kwa sababu Mungu anasema bila imani hauwezi ukamfurahisha. Bila imani hakuna kitu kitatembea, kitafanyika katika maisha yako. Lazima kwanza uamini. Ndio unaona kuna watu walikuwa wanaendea Yesu wakiwa na matatizo, lakini Yesu anawauliza, je, mnaamini ya kwamba mimi ninaweza kuwa suluhisho ya matatizo yenu? Wanasema ndiyo, kwa sababu kama hamwezi mkaamini ya kwamba Yesu anaweza kuwa suluhisho ya maisha yenu, je, ukweli anaweza kuwatendea? Wewe kama hujaamini kitu kitakutendekea kweli? Wewe kama huna imani na ule mwajiri ambaye anaenda kukuajiri kazi, kweli utaenda ufanye kazi yake kweli? Ukweli lazima ukuwe na imani kwanza. Mambo yote katika dunia yanatokana na imani. Unapoamini na kukubaliana na ile imani ya ukweli, Yesu akasema ya kwamba mambo yako itakuwa sawa. So lazima tung'oe uadui katika maisha ya wanadamu, kwa sababu wanadamu wenyewe wamekuja wakapanda uadui katika maisha yao wenyewe, wakiona kwamba mama yao ndiye anawaroga, anti zao ndiye anawamaliza, babu zao ndiye anko zao, yani majirani. Yani mwanadamu amefika mahali akaona kwamba mwanadamu mwenzake aliyeumbwa na Mungu amekuja akawa na nguvu kuliko muumbaji. Na hapo ndio shida kubwa imetokea katika hii dunia. Ndio mnaona katika hii dunia wanadamu wenyewe wameamuka na wakaanza kuchukiana, wamefika mahali ya kwamba hawawezi aminiana. Kwa sababu gani? Mawazo yao wenyewe ndio wameyachukua na kuyaweka katika Injili. Hawataki wafundishwe na Mungu, wanataka wenyewe kujifundisha na kuwa walimu, na wanataka kufundishwa vitu ambavyo hawajui, hawaruhusu mwalimu akaweze kuwafundisha. So hatuwezi kukaa katika injili ya uganga, hatutakaa katika injili ya ukora, hatutakaa katika injili ya unafiki, injili ya matapeli, ya waganga na wachawi. Hapana, imefika wakati lazima tutoke katika hii injili, kwa sababu sioni mtu ambaye ni mwanadamu ambaye Mungu alimuumba kama tu wewe, Mungu tena ule mtu akuja ageuke ashinde Mungu nguvu. Yule mtu akuja kuwa ya kwamba anaweza kuzuia, kama Mungu alipanga ya kwamba utakuwa mtu fulani, ule mtu anaweza fika mahali azuie. Swali nauliza, kwa nini huyu mtu hakuzuia Mungu kukuumba? Kwa nini huyu mtu hakuzuia Mungu kukuleta katika hii dunia uzaliwe? Kwa nini hakuzuia hiyo vitu yote? Sasa umefika hapa katika hii dunia, Mungu mwenyewe amekuumba, amekuleta katika hii dunia. So kuna mtu mahali ati amezuia mipango za Mungu zenye alikuwekea katika maisha. Na Mungu mwenyewe anaambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba mimi nilikujua. Sasa Mungu ndiye alijua vizuri mahali utaishi, mahali utalala, chakula ambacho utakula. Mungu alishakupangia maisha yako. Mradi tu utatembea katika kumtii, katika kuamini habari zake, mambo yako yameisha.
Wapendwa, injili sio kitu ambacho kimekuwa kigumu, lakini wanadamu tumefanya injili kuonekana ya kwamba ni kitu kigumu. Injili ni kuamini Mungu na kutii habari zote anazokuambia, na yeye mwenyewe atakamilisha mipango zote alizokuwekewa. Haijalishi nani atasimama, haijalishi. Nilikwambia kuanzia juzi ya kwamba hata malaika wasimame hawawezi kuzuia mipango za Mungu. Nilikwambia hata serikali, utawala wa hii dunia usimame, hauwezi kuzuia mipango za Mungu. Nilikuambia majini, mapepo, kila aina yote ya nguvu za giza. Nilikwambia Illuminati, Freemason, hao ndio watu ambao dunia inaona ya kwamba wana uwezo fulani wa kuzuia mipango za Mungu katika maisha yako. Nilikwambia kwamba hawawezi, kuanzia mbinguni malaika mpaka chini kuzimu, hakuna kitu hata kimoja kinaweza kuzuia mipango za Mungu, ila tu ni wewe mwenyewe ndio unaweza zuia ama kukataa. Kwa sababu gani? Wakati umefundishwa na Mungu mafundisho yake ukayakubali, alafu ukafika mahali ukayakataa. Biblia iko wazi, yeyote ambaye anakataa mafundisho ya Mungu aliyoyakubali, yule mtu yuko chini ya laana, yule mtu ameshajiroga, yule mtu mwenyewe anajiua, anajimaliza. Sio ati kuna mwanadamu mwingine mahali amewekwa kukumaliza, haiwezekani. So Biblia na Injili viko wazi ya kwamba tubuni dhambi zenyu, ufalme wa Mungu umekaribia. Ukisoma hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Biblia iko tu na mambo mawili. Mungu anakufundisha ya kwamba haya ni mabaya, jitenge nayo. Alafu baadaye anakufundisha hayo ndiyo mema, unafaa kuambatana nayo. Ni wazi mpendwa, usikuje kuanza kucomplicate Injili. Mungu tu anakuambia kwamba hii ndiyo njia unastahili kufuata na hii ingine usifuate. Wewe mwenyewe ukikataa ile njia ambayo Mungu amekuambia ufuate, ufuate ile ingine, ufike pale ukuliwe na mamba, ufike pale uingie kwa moto, utaanza kulaumu Mungu, utaanza kulaumu wango zako pale. Wewe mwenyewe ndio umechagua hiyo njia na umefundishwa, Mungu akakwambia hii ndio njia unastahili kufuata, ukakataa. Umefika pale mbele kimekuumania, alafu naanza kusema ya kwamba anti yako ndiye anakumaliza, sijui babu yako ndiye amefufuka, sijui babu yako ndiye amekukujia katika ndoto ya kukuua. Mpendwa, we mwenyewe ndio utajimaliza tu kwa kukataa kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu injili ndio kitu rahisi dunia mzima. Utembee uende wapi, hakuna kitu rahisi utapatana nacho kama sio injili. Hakuna, ninakuhakikishia, kuanzia mbinguni mpaka kuzimu, hakuna kitu rahisi kama sio injili. Injili imekuwa tu rahisi ya kwamba tuwachane na dhambi, tubarikiwe, tuwachane na dhambi, Mungu atimize mipango zake zote alizonena kwa maisha yetu. Tuachane na dhambi, maisha yetu yakawe sawa. Tukatae tuishi katika giza, tuishi katika dhambi, tujifanye wajeuri, wajuaji, basi mambo yetu yakawe mrama. Unaposoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inazungumzia mambo mawili. Inazungumzia dhambi na utakatifu, na hiyo ndio Injili. Na inazungumzia utakatifu ni kuamini habari za Mungu na kuzifuata, na inazungumzia laana, inazungumzia uharibifu, ni wewe kukataa sauti ya Mungu, uasi. Hiyo ndio Biblia inazungumzia, hiyo ndio Injili. Injili haiko complicated. Mtu asianze kukudanganya kwamba kama Mungu alipanga kwamba utatoka hapo uende ukae Amerika uishi huko, ati kuna mtu huko Amerika atazuia hiyo kitu, hawezi. Kuna hapa mtu Kenya atazuia, huyo mtu ni muongo. Kuna mtu duniani sijui ako chini ya bahari, sijui ako katika ulimwengu wa anga, sijui ni mapepo, sijui ni majini, atazuia mipango za Mungu. Hai, nakwambia haiwezekani. Ikifanyika tu ni Mungu anataka kukuonyesha kwamba kuna kitu ambacho anataka kutumia katika maisha yako, kukuonyesha kwamba kuna kitu kinaweza kusimama mbele, ni yeye mwenyewe ndiye amekuinua, lakini mwisho yake Mungu atajitukuza, kukuonyesha kwamba hakuna kitu chochote katika ulimwengu. Wakati Danieli alikuwa anaomba, inasemekana kwamba kuna mfalme wa nguvu za giza alisimama na kupinga maombi ya Danieli. Mungu alijibu maombi ya Danieli, lakini kuna nguvu fulani zikasimama na kupinga, so zikafaulu, zikaona ya kwamba ziko sawa. Mungu alikuwa anataka kuonesha kwamba kile ambacho amesema haijalishi iwe ni majini, iwe ni mapepo, wawe ni waganga wamekusanyika dunia mzima, wawe ni watumishi wa Mungu watakusanyika dunia mzima wa ukweli, wapingane na mipango za Mungu kwa maisha yako, hawataweza.
Mimi nakuhakikishia. So Biblia iko wazi katika Injili. Wapendwa, Injili ndio kitu rahisi. Tukubali tu tufundishwe na Mungu. Tukubali tu tuamini Mungu huyu. Unajua Mungu anasema kama hujamuamini kweli, akikutendea jambo utukufu utarudishia nani? Unajua ndio Mungu pia akutendee jambo, anataka akitenda lile jambo urudishe utukufu kwake. Useme kama hangelikuwa Mungu basi singelipata chenye nimepata, singeweza chenye kingewezekana. Kama hangelikuwa Mungu upande wetu, maadui wangetumaliza. Kama hangelikuwa Mungu upande wetu, basi hata chakula, hata mavazi, hata nyumba, hata wazazi, hata marafiki na ndugu singewajua na singewapata. Kama angelikuwa Mungu singeumbwa, singekuja katika hii dunia, singekuwa na ufahamu wowote. Hiyo ndio Injili sasa. Because Mungu anataka umtambue tu. Mungu alikuumba kukuleta katika hii dunia kwa jambo moja, wewe kumtambua kupitia kwa kuabudu. Ndio maana nilikwambia juzi ya kwamba hakuna mtu atatoka katika hii dunia kabla hajatambua Yesu ya kwamba ndiyo Mungu. Hautakufa uende kuzimu ama uende kwa kaburi kabla haujakiri kwa kinywa chako, kabla haujakubali ya kwamba Yesu ni Mungu. Nakwambia hata ukuwe nani, lazima. Hiyo ni jambo la lazima. Nakwambia ukweli. Mungu ndiye alituleta katika hii dunia na hatuwezi kuwa wajuaji kumuliko, haiwezekani. Mtu asikudanganye. We soma katika Biblia watu waliojifanya kuwa ni wajuaji. Angalia wafalme, watawala wa hii dunia waliojifanya kuwa wajuaji. Angalia maaskari, angalia wanajeshi, angalia waganga, angalia wasomi wa hii dunia, watu waliosoma, waliojifanya kwamba wanajua kuliko Mungu, waliojifanya ya kwamba wamefika. Angalia mahali ambapo walimalizia. Nakwambia, angalia. Hakuna mtu anaweza kushinda Mungu, ninakuhakikishia. Usiwe katika hii dunia ukiwa na wasiwasi ya kwamba kuna wanadamu wanaweza kukuroga na kumaliza na kukufanya ukose kufika mahali ambapo Mungu alisema utafika. Hapo utakuwa umepotea. Nataka nikumalizie ujumbe huu nikisema hivi, Injili ndio kitu rahisi. Aje, Yesu mwenyewe alisema kwamba tubuni dhambi. Injili ambayo tunahubiri katika hii dunia sio kama hiyo injili haiambii watu wawachane na dhambi, basi wanaohubiri hiyo injili ni waganga, ni wakora, ni watapeli. Mpendwa, ukienda kuhubiri mahali popote injili, haijalishi ni injili gani, injili ile iko na mambo mawili: kuambia watu utakatifu na dhambi. Na unawaambia dhambi wawachane nayo, unawaambia hii ni dhambi, muachane nayo, fuateni utakatifu, ndio huu. Hiyo ndio injili. Mambo ingine kando na hayo, mambo ya kuanza kukuambia ya kwamba utaoleka na mzungu, mambo ya kuanza kuambia utanunua shamba, utajenga, utanunua gari, ni ukora. Mtu yoyote ambaye ameshaamini Mungu, anatembea kwa sheria ya Mungu, Mungu atamtimizia mipango zote. Kama ni shamba atamupatia, kama ni gari atamupatia, kama ni mke atampatia, kama ni mume huyu mtu atapewa. Ndio maana mwenyewe anasema katika Mathayo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Unatafuta ufalme wa Mungu, ani kujua Mungu na kila anataka. Hiyo ndio tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kujua Mungu ndio kitu cha kwanza katika maisha, na kujua Mungu na vile anataka. Anataka nini katika ndoa? Anataka nini katika biashara? Anataka nini katika uongozi wa hii dunia? Anataka nini katika familia yenu? Anataka nini kwa wewe mzazi? Unafaa ujue Mungu anataka nini kwa wewe kijana, kwa wewe msichana. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Hiyo ni kumjua Mungu na haki yake, alafu yote aliyewapangia anayajua, ataweza kuyatimiza. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba kama ndege haamuki asubuhi kwenda kwa shamba na kulima, lakini anakula, anashiba mpaka anajiharia. Lakini mwanadamu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, ambaye ako juu ya ndege, ndiye anateseka, ndiye anaombaomba. Wewe umeona ndege akienda kuombaomba? Mungu anauliza, wewe umeona ndege ameamuka asubuhi kwa shamba na jembe, lakini anakula na anashiba? So Mungu anauliza, kama ndege ninawatendea hivi, je, mwanadamu? Mungu mwenyewe anasema ya kwamba ombeni mkijua kwamba hata kabla hamjaanza kuomba, mimi Mungu ninajua yale ambayo mnahitaji. Wapendwa, tusome neno la Mungu katika Ufunuo Na tusome neno ya Mungu na tukubali yeye mwenyewe atufundishe. Mungu anasema yale ambayo tunaenda kuomba anayajua. Wewe kama umeamua kuamini Yesu, yale ambayo anakufundisha umeyakubali kutembea katika yote ambayo anakufundisha kweli. Tena mambo ya kuenda Amerika, mambo ya kuenda Brazil hii, nani anaweza kufika mahali azuie na alikuwa amekupangia? Wewe unafikiri hata nchi ya Brazil hii itazuia ati mtu asiingie hapo ndani? Nani anakuambia? Kama nchi ya Brazil yenyewe ni ya Mungu, utawala wenye uko pale Mungu ndiye ameweka, hata huyo rais, hata huyo prime minister, hata hao maskari na jeshi. Wewe unafikiri hao watu wametoka wapi? Wameumbwa na huyo Mungu. Sasa inafikaje wanafika mahali mpaka wanatishia Mungu? Wapendwa, lazima tujue neno la Mungu. Injili imekuwa ni kitu rahisi, lakini wahubiri wakora, matapeli ndio wamekuja kuharibu injili. Mimi nakwambia ukweli. Kama kuna kitu rahisi dunia mzima unafaa kujua ni injili. Injili tu ni wewe kuachana na dhambi na kutembea katika utakatifu, na mipango zingine zote zenye Mungu alikusudia, sio wewe ulikusudia, sio mama yako alikusudia, sio taifa lako, sio marafiki, sio majirani na watu ambao wamekuzingira, yenye wanataka ikutendekee, mipango zenye Mungu alikupangia. Hakuna kitu mimi naweza ongeza katika hizo mipango. Hakuna kitu ambacho mimi naweza toa, hata nikiwa mwinjilisti, hakuna kitu nitatoa kwa maisha yako wala niongeze. Vyote vyenye Mungu alikusudia ndiye atatenda tu. Akinitumia mimi ni sawa, akitumia yule mwingine ni sawa. Usifikiri ya kwamba kuna mtu katika hii dunia amepewa uwezo wa kuondoa kitu. Kama ni Mungu mwenyewe atataka kupunguza ama kuondoa kitu katika maisha, ni yeye mwenyewe, kwa sababu ya wewe kukataa habari zake, kwa sababu ya wewe umekuwa muasi, umekuwa mjeuri, umefanya moyo wako kuwa mgumu unaposikia neno la Mungu. Wewe mwenyewe umejiroga, umejilaani wewe mwenyewe, sio mtu. So lazima tufike mahali na tukatae injili za kutishiwa na watumishi ya kwamba mimi ni mtumishi, usininyoshee kidole, ninaweza kukumaliza, ninaweza omba kwa Mungu ukakufa. My friend, mtumishi, haiwezekani. Ukiomba nikufe ni Mungu amekusudia kwa sababu ya uasi wangu, sio wewe umeniua. Hakuna kitu mtumishi anaweza fanya kwa maisha yako kile ambacho sio Mungu amekusudia. Hakuna. Hata hakuna kitu serikali itafanya kwa maisha yako tofauti na kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Awe mama yako, awe rafiki yako, awe bosi yako, hakuna hata kimoja. Ni Mungu amekusudia. Swali hapa la maana ni kuelewa. Mungu anasema ya kwamba ninatenda mambo yote kwa utukufu wangu. Na Mungu mwenyewe anasema kuna wakati na kila jambo na wakati wake. Wapendwa, lazima tuelewe mafundisho ya Mungu. Lazima tuelewe Injili. Tuache kujikoroga na kuanza kusema ati Injili ni ngumu. Hapana, kila kitu kiko na wakati. Kuna wakati wa mtu anazaliwa, tunapiga makofi, tunashangilia. Na tena kuna wakati huyo mtu atakuja na kufariki. Kuna wakati wa kupenda na tena kuna wakati wa imeandikwa. Tusianze kulaumu bana hapa mashetani hapa na mapepo bwana na kujidanganyia ati shetani. Tuelewe hizi hali zote Mungu ameweka kutufundisha wakati wa kucheka. Hata Ayubu kulikuwa na wakati wa maisha yake, wakati wa kufurahia, alikuwa na mali, anafurahia, mambo yake ilikuwa sawa, wanyama wake walikuwa sawa. Ikafika wakati wanyama wake wakakufa, watoto wake wakakufa kwa mpango ya Mungu. Wapendwa, hatuwezi anza kudanganya watu ati shetani hapa bwana. Sisi wenyewe ndio mashetani, sisi wenyewe ndio mapepo, sisi wenyewe ndio majini. Kwa sababu gani? Tunapokataa sauti ya Mungu tunakuwa shetani, tunakuwa hilo pepo, tunakuwa hilo jini, tunakuwa hiyo laana ambayo sisi wenyewe ndio tumejiletea, sio mtu mwingine. Lakini tukikubali kutembea katika njia ya Mungu, tusome Biblia vizuri. Biblia iko tu na mambo mawili, na mambo yale yako wazi ya kwamba mkubali kuamini Mungu, mfuate sheria yake, mtaona baraka zake. Mkatae Mungu, unaona, mjifanye wajuaji, basi laana na mambo yote mabaya yatawaandama. Sasa hapo wewe mwenyewe kukataa, ndio Mungu anazungumzia. Si, Mungu hajasema kwa sababu ya taifa lako, Mungu hajasema kwa sababu ya mama yako, Mungu hajazungumza ati kwa sababu ya pasta yako, anazungumzia wewe binafsi. Kila kitu katika hii dunia kinategemea wewe binafsi. Wacha kuweka lawama kwa kanisa, wacha kuweka lawama kwa wachungaji, wacha kuweka lawama kwa rais na kuanza kutokana kila kitu katika hii dunia. Hata rais akijifanya mjuaji, huyu rais anaweza kushinda Nebukadneza huyu. Hawa watawala wa hii dunia, kuna mtawala anaweza kushinda Nebukadneza, Herode. Kuna mtawala anaweza kushinda Ahabu. Hawa watu wote walikuwepo.
Walikuwa watu wa nguvu. Lakini watumishi wa Mungu waliendelea kuhubiri Injili hao watu wakiwa, mambo ya Mungu iliendelea kufanyika, watumishi wa Mungu waliendelea kubarikiwa wakati wa Ahabu, wakati wa Nebukadneza, wakati wa Herode na watumishi wengine waliokuwa katili. Injili iliendelea kuhubiriwa na watu waliendelea tu kubarikiwa. Hakuna kitu kilipunguka ati kwa sababu ya nchi, ati kwa sababu ya mama yako, kwa sababu ya ndugu zako, kwa sababu ya majirani na marafiki na wale watu ambao ni hakuna kitu bwana. So nataka kumaliza neno langu nikisema hivi, tafadhali wapendwa, tubuni dhambi, ufalme wa Mungu umekaribia. Wapendwa, tukubali kutii, kuamini Mungu na kufuata habari zake, kukubali mafundisho yake ambayo ametuambia, yote ambayo tunahitaji yote atatuzidishia. Tafuteni ufalme wangu na haki yake, yote mnayohitaji nitaweza kuwapatia bure. Hakuna kitu mnalipa mupate vitu za Mungu. Hakuna kitu unalipa ati mchungaji anakuambia, anakuombea utoe pesa ndio upate mke. Ati mchungaji anakuambia kuna shamba unafaa umpatie pesa akuombee ndio Mungu akupatie lile shamba, ni ukora. Ati sijui kuna pesa fulani unafaa kulipwa ndio akubatize, sijui ndio ujaze Roho Mtakatifu, kuna vitu unafaa ufanye. My friend, hiyo yote ni ukora. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtapewa bure. Ukishamjua Mungu, ujue chenye Mungu anataka ufanye, na ukifanye kile kitu, mengine yote Mungu yenye alikusudia ndiye atakutendekea. Chenye Mungu hakukusudia hakitakutendekea. Hata mama yako aseme, hata serikali yenyewe iinuke, hata wewe mwenyewe utamani, na hicho kitu Mungu hakukusudia kwa maisha yako hakitakutendekea. Yale yenye alikupangia, vile aliambia Yeremia, hayo tu ndiye atakutendekea. So kuanzia siku ya leo tuondoe uadui katikati ya wanadamu, tukianza kuona kwamba ni wanadamu wamekuwa nini tatizo katika maisha yetu ya kukosa kufaulu. Tukubali Mungu mwenyewe aturekebishe, tukubali Mungu mwenyewe atunyooshe, tukae vile anataka, na yote yatatutendekea kwa utukufu wa Mungu. Wale ambao mmepata huu ujumbe kuanzia siku ya leo, jua ya kwamba injili ni ndio kitu rahisi. Jua ya kwamba injili ni kutubu dhambi na kukaa katika utakatifu. Hapo ndio injili na hapo ndio inaishia. Mengine yote yatafuata baada ya wewe kukubali kufuata utakatifu ama kukataa kuamua kufuata laana. Hiyo ndio itakutendekea, na yote yatategemea wewe, hayategemei mtu mwingine. So, lawama ambazo tumekuwa tumewekea mababu zetu waliokufa, ante zetu waliokufa na wale ambao wako hai, anko zetu, lawama ambao tumewekea majirani, lawama ambazo tumewekea Freemason na Illuminati, tuondoe, tukuje tukae katika utakatifu, tuone kama Freemason atatumaliza. Tukuje tutende mambo ya haki, tuone waliokufa kama watainuka kutuua. Tutende mambo ya haki, tuone kama serikali pia itainuka kukua kinyume na haki. Ai, wapendwa, tuendelee kukaa katika uganga? Haitawezekana. So ujumbe huu wenye umeupokea, unapopokea ujumbe hakikisha kwamba unapeana kwa mtu mwingine ukamsaidie. Mungu alisema kwamba habari za ukweli zitahubiriwa siku za mwisho kila kona ya dunia, ndio mwisho utafika. Hakikisha ujumbe huu unapokukubariki, peana kwa mwingine, na yule mwingine pia mwambie apeane kwa mwingine, ili tutoke katika utumwa tukae katika maisha ya uhuru. Ujumbe huu katika mitandao mitatu unawekwa. Mtandao wa YouTube, channel yetu ni Believe and Obey the Only True God. Katika mtandao wa Facebook, hapa mahali niko, channel yetu ni Believe Obey. Katika TikTok tuko na channel ambayo imeandikishwa katika jina Believe and Obey Jesus Only. Ukiingia pale usisumbukane na mambo mengine, sikia ujumbe unapokubariki, peana. Hiyo ndio kazi yetu. Hatuko na nini na mambo mengine kando na hayo. Tunataka watu wachane na dhambi, wakae katika maisha matakatifu, ili wajue mapenzi ya Mungu katika maisha yao, ili Mungu awatimizie yote aliyonena kwa maisha yao. Mungu awatende mema na Mungu awalinde wale wote ambao mko na upungufu wa mahitaji. Kama umepungukiwa chakula, mwingine amepungukiwa nguo, mavazi, mwingine amepungukiwa makazi, mahali pa kuishi, mwingine amepungukiwa kama ni karo, mwingine amepungukiwa kitu chochote ambacho umepungukiwa katika maisha, ninakuombea ya kwamba Mungu akakijaze.
Mahali popote ambapo kuna wasiwasi ya maisha, ninaomba tu ya kwamba neema za Mungu zikawe juu yako, akuondolee wasiwasi, na wewe pia ukakubali kuamini huyo Mungu ya kwamba yeye ndio kila kitu. Yeye ndiye atakupea hiyo chakula, atakupea hayo mavazi, hiyo nyumba ambayo unahitaji, hiyo school fees, kila kitu ambacho unahitaji kwa maisha. Amini kwa huyo Mungu na ukubali kukaa katika njia zake takatifu, naye atakutimizia. Mkawe na wakati mwema na injili itaendelea. Amen.